Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bwana Mtume akaashiria kwa kidole cha shahada na kidole cha kati. Tukiendelea, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kutubainishia fadhila anazozipata mtu atakayetunza mali ya yatima, atakayemlea na kuchukua dhamana ya yatima. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhamma yatiman minal muslimina, atayemkusanya, atakayemuambatanisha, atakayechukua dhamana ya ulezi wa yatima katika Waislamu, akamuambatanisha yatima huyo katika Waislamu, ila taamihi, akamuambatanisha katika chakula chake, akamchukua yatima akala naye, wa sharabihi, akamchukua yatima akamuambatisha katika kinywaji chake. Anasema Bwana Mtume, yughnihi Allahu ta'ala, yughnihi Allahu ta'ala hatta yughniyahu Allahu ta'ala aujaba Allahu lahu aljannata illa an ya'mala dhanban la yughfaru. Man dhamma yatiman, mwenye kumuambatisha yatima, minal muslimina, katika Waislamu, ila taamihi, katika chakula chake, wa sharabihi, na katika kinywaji chake, hata yughniyahu Allahu ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akamtosheleza yule yatima kupitia kwa huyo mtu aliyechukua dhamana ya huyo yatima. Ikawa yatima yule si ombaomba, ikawa yatima yule si chokoraa, ikawa yatima yule si mwenye kudhalilika. Aujaba Allahu lahul janna, Mwenyezi Mungu humuwajibishia mlezi wa yatima huyo pepo. Mlezi wa yatima huyo anawajibishiwa pepo na Mola wake, ila isipokuwa an yaamala dhamban, atakapofanya dhambi, la yughfaru, dhambi ambayo kama atakufa nayo haisamehewi, hapo ndiyo itakapomkosa pepo. Na dhambi ambayo mtu akifa nayo haisamehewi ni dhambi moja tu, dhambi ya shirki. Hii Mwenyezi Mungu kashautangazia ulimwengu na kashawatangazia waumini kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala la yaghfiru an yushraka bihi, hayuko tayari abadal abadi kusamehe dhambi za kushirikishwa yeye Mwenyezi Mungu, lakin wayaghfiru ma duna dhalika, husamehe dhambi nyingine zisizokuwa za shirki ikiwa mtu atakufa nazo liman yashau, kwa yule ambaye Mungu atataka. Lakini nafasi ya kusamehewa dhambi nyingine zipo Mwenyezi Mungu akitaka, lakini mlango wa msamaha kwa dhambi za mtu atakayekufa mshirikina, mlango huo umefungwa. Kwa hivyo mtu mwenye kuchukua dhamana ya kumlea yatima, ikawa yatima huyu chakula chake cha uhakika, mavazi yake ya uhakika, pakulala hana shaka, anapata huduma kama babake mzazi yupo, mpaka Mwenyezi Mungu akamtosheleza yatima yule na mahitaji ya msingi, aujaba Allahu lahul janna, Mwenyezi Mungu humuwajibishia huyo mlezi wa yatima pepo, Ila isipokuwa an yaamala dhamban, atakapofanya dhambi mlezi huyo, la yughfaru, dhambi ambayo mtu akifanayo haisamehewi. Hapa duniani hakuna dhambi isiyosamehewa. Hapa duniani kama mtu atakuwa yungali hai akamuomba msamaha Mola wake kwa dhambi yoyote ile, Mungu atamsamehe. Lakini mtu akishakufa unabaki msamaha wa Mwenyezi Mungu bila ya kutakiwa toba na mwenye madhambi. Kwa hivyo Mungu anaweza akasamehe madhambi yasiyokuwa ya shirki, sawa. Lakini hapa duniani hata kama mtu katika miaka 50 alimshirikisha Mwenyezi Mungu kwa miaka 49 na miezi 11, ukabaki mwezi mmoja tu, akatubu kwa Mola wake, akahama katika shirki, akamuomba msamaha, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamsamehe na kumpokea kama kwamba hakufanya dhambi lolote. Badala yake Mwenyezi Mungu humbadilishia yale sayiatihi akayafanya min jumlati hasanatihi, ikawa katika jumla ya mema yake. Tunaambizana hivi kwa sababu gani? Kwa sababu ya kushajiishana. Tusikatishane tamaa, bali tushajiishane. Kila yule aliyoteleza asione mimi sina nafasi tena ya kusamehewa. Milango yake Mwenyezi Mungu iko wazi, liman taba wa amana wa aslaha. Milango ya Mungu iko wazi kwa mtu aliyotubia toba ya kweli, wa amana, akaamini imani ya kweli, wa aslaha, na akatenda matendo mema. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atampokea kwa mikono miwili ya rahma. Sawa? Tayib. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema tena mtukufu wa darja sallallahu alayhi wasallam, man masaha ra'sa yatimin, mtu mwenye kupangusa kichwa cha yatima. Man masaha, mtu mwenye kupangusa ra'sa yatimin, kichwa cha yatima, la yamsahuhu, ikawa hakipangusi kichwa hicho, illa lillahi, isipokuwa kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na hurma alizonazo kwa yule mtoto yatima, ikawa anamliwaza, anakipangusa kichwa kwa kumliwaza na kumtoa fikra za kujiona yeye ni mpweke. La yamasuhu illa lillahi kana lahu, anasema mtukufu wa darja, anathibitikiwa mtu huyo bikulli sha'aratin, kwa kila unywele, marati alaiha yaduhu, ambao umepitiwa na mkono wake wakati anampapasa kile kichwa chake, mkono wake bila shaka uligusa nywele za yule yatima, basi huthibitikiwa huyu mtu kwa idadi ya kila unywele ambao umepitiwa na mkono wake, anathibitikiwa ni nini? Hasanatun, jema moja. Thawabu zenyewe si kwa kule kumshika mkono, kumshika kichwa yule mtoto. Thawabu yenyewe ile imani, upendo, hurma, rahma, upole uliomo ndani ya moyo wa huyu mwenye kumshika yule mtoto yatima kwa lengo la kumrejeshea nini? Furaha, kumuondoshea huzuni, kumuondoshea upweke. Basi Mwenyezi Mungu ule mkono wake ulipokuwa unatembea katika kichwa chake, Mwenyezi Mungu anamuandikia kila unywele ulioguswa na mkono ule, Anaandikiwa amefanya jema moja, na kila jema moja lina thawabu 10. Kila jema moja lina thawabu 10. Sawa eh? Kwa hivyo Bwana Mtume anatushajiisha na kutoa ofa hizi ambazo Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa wale watakaosimama kuwalea maaitamu. Sio anakufa kaka yako, anakufa ndugu yako, la kumsaidia yatima kumpeleka kulelewa katika nyumba za mayatima, bado hujafanya lililo kubwa lenye fadhila, bali kule ndo unakwenda kumtia unyonge yule mtoto. Akiulizwa na akijijua tu yeye mwenyewe anajua kabisa nyumba hii inalelewa mayatima, tayari kashaingia unyonge, sio ndo mayatima. Taib, waman ahsana ila yatimi, na mtu mwenye kumfanyia wema yatima wa kiume au yatimatin, au yatima wa kike, indahu, aliyo mbele yake, anayeishi nyumbani mwake, kanat ana wa huwa hakadha fil jannati, kuntu ana, ntakuwa mimi, wa huwa, na mtu huyo, hakadha fil janna, tutakuwa hivi peponi. Mwenye kumsimamia Mtume nani yatima na kumlea yatima akamuondoshea huzni, Bwana Mtume anasema tutakuwa pamoja mimi na yeye peponi. Waqala rajulun li Abi Dardai, bwana mmoja alisema kumwambia Abu Dardai, ausini biwasiyatin, Abu Dardai, na kuomba uniusie wasia utakaonisaidia mimi. Qala, Abu Dardai ni sahaba huyu, anaambiwa na Muislamu mwenzake, Abu Dardai, ausini, niusie, ausini, niusie, biwasiyatin, wasia utakaonisaidia katika maisha yangu ya dunia, katika maisha yangu ya akhera. Qala, akasema Abu Dardai, irhamil yatima, wasia wangu katika uhai wako wote wahurumie sana mayatima, warehemu mayatima, wadinuhu wa adinuhu, na yatima umsogeze awe karibu na wewe. Wa adinuhu, msogeze yatima awe karibu minka, na wewe. Wa atiimuhu, mlishize. Wa atiimuhu, mpe chakula yatima, min taamika, kutokana na kile chakula unachokula wewe. Usimbagulie chakula hichi cha watoto wako, hichi cha yatima. Usimbagulie kivazi hichi cha watoto wako, hichi cha yatima. Kwa hivyo wasia wangu, irhamil yatima, mhurumie yatima, wa adinhu minka, msogeze yatima awe karibu na wewe, wa at'imuhu min ta'amika, na umlishize chakula chako. Fa inni, nakuhusia wasia huo kwa sababu mimi sami'tu rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, atahu rajulun, pale alipojiliwa na mtu, yashtaki, Huyo mtu analalamika, anasikitika, kaswata qalbihi, moyo wake haulainiki. Anahudhuria katika mawaidha ya Mtume, anahudhuria katika darsa mbalimbali, lakini moyo wake akitoka pale kalhijara au ashadda minha, unakuwa moyo wake kama jiwe au afadhali hata ya jiwe, haulainiki kama zilivyo nyoyo zetu katika zama zetu. Mawaidha asubuhi na mchana, darasa asubuhi na mchana, mihadhara asubuhi na mchana, lakini yanayotokea kwa wasikilizaji wa darasa hao, kwa waendaji wa mihadhara hiyo, kwa watoaji wa mawaidha hayo, huwezi ukaamini hawa ndio wale waliokuwapo darasani, hawa ndio wale wanaotoa mawaidha, hawa ndio wale wanaosomesha. Huwezi ukaamini. Sasa mmoja katika masahaba wa Mtume analalamika kwa Bwana Mtume, ya Rasulallahi, kwa kweli moyo wangu mimi haulainiki. Na katika maradhi mabaya sana mtu kuwa na moyo usiolainika. Sawa eh? Kulainika kwenyewe kwa mawaidha, ukawa sasa moyo wako unalainika kuyasikiliza mawaidha na kuyafanyia kazi na kubadilika. Pale ulipokuwa jana sipo utakapokuwa leo, kuelekea katika taa ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo faida ya mawaidha, na ndo maana Bwana Mtume akatwambia, muombeni sana Mola wenu ilman nafia wa qalban khashia. Muombeni Mola wenu ilman nafia. Waweza ukawa na ilmu ndani humu inajaa au haitoshi, lakini kama ilmu hiyo haikupata baraka za Allah, ilmu hiyo itakuwa haina faida. Kwa hivyo Bwana Mtume katuagiza tumuombe Allah, na yeye mwenyewe alikuwa anaomba sana kwa Allah ilman nafia, ilmu yenye manfaa. Walikuja watu wa dunia wakalichukua neno hili la ilmu ya manfaa, ile ilmu ya watu wazima wakaipa jina la ilmu ya manfaa. Ilmu ya manfaa ni ya wewe kumjua Mola wako, unawajibika nini kwake, umeletwa katika dunia kwa madhumuni gani, kuna siku utaondoka, unajiandaa na zawadi gani? Hiyo ndio ilma nafia, sio ilmu tu ya kuongeza sufuri na kuiba. Wa qalban khashia. Katwambia Bwana Mtume tumuombe Mwenyezi Mungu moyo wenye kujaa unyenyekevu na hofu mbele za Allah. Lazima mtu ifike mahala awe na hofu pale anapotaka kupeleka mkono wake kukamata kilichokuwa si halali kwake, ule mkono wake uwe unatetemeka, usifike pale anapotaka kuupeleka. Na utatetemeka si kwa sababu ana maradhi, bali amejawa hofu. Kweli huu mkono wangu uende umkamate huyu bibi, si haki yangu? Au kweli huu mgomba mwenyewe kaulimia toka siku hizo, leo ndizi hizi anatarajia aje kuvuna baada ya wiki, nizikate mimi kweli? Lazima mtu awe na khushui, khushui. Kwa hivyo tunavyosoma hivi, lazima mtu ajiangalie, nimetoka wapi, nilikuwa wapi, niko wapi, darasa zangu zinanifaidisha nini? Kinyume na hivyo, itakuwa ilmu hiyo sio ilmu ya manufaa, na ilmu isiyokuwa na manufaa Ibilisi anayo.
Kwa hivyo ilmu hiyo kukupoteza itakuwa karibu zaidi kuliko kukuongoza. Sawa eh? Jaribu sana kujipamba na tabia ya kujenga hofu na kuogopa. Kwa hivyo sahaba analalamika mbele ya Mtume, ya Rasulullah, nifanye nini? Yashtaki kaswata qalbihi, analalamika juu ya ususuwavu wa moyo wake, haulainiki kwa taa, haulainiki kwa mawaidha. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Abu Dardai anamwambia huyu kijana, ndipo aliposema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia sahaba yule, dawa yako ukitaka moyo wako ulainike na kujaa khushui na kujaa tawadhu, in aradta, kama utataka, in ya sharti, haliwezi kufanikiwa hilo linalokuja mpaka itekelezeke sharti, na haliwezi kupatikana linalokuja mpaka ikamilike sharti. Ikikosekana sharti na hilo la usoni halipatikani. Kwa hivyo mambo haya yanayokuja anayoyaeleza Mtume ndiyo yanaoufanya moyo wa mtu uwe na khushui. Anasema in aradta, kama unataka, an yalina qalbuka, kulainika moyo wako, kuwa na khushui moyo wako, kuwa na unyenyekevu moyo wako, faadini liyatima minka, basi msogeze sana yatima awe karibu na wewe. Wamsahara asahu, na uwe na tabia ya kukipangusa kichwa chake kwa kumliwaza. Maana yake uwe unamliwaza yatima, umtoe katika yale mazingira ya kujiona yuko peke yake. Sio hivyo tu, wa at'imuhu, mpe chakula, min taamika, kutokana na chakula chako. Fa inna dhalika, kama hili utadumu nalo, ikawa maisha yako yako hivi, yalinu qalbuka, moyo wako lazima utalainika na kuwa na khushui na tawadhu, lazima yalinu qalbuka wa taqdiru, na utaweza baada ya hapo, ala hajatika, juu ya kutekeleza mahitaji yako. Wajua tuko wengi tunataka hasa tujipangie Jumatatu na Alhamisi kufunga, lakini waweza ukafunga wiki hii, siku ya kusema leo ninapumzika ndo umesahau kabisa, kwa sababu ule moyo wenyewe haujalainika na kupondeka huko katika twaa. Kwa hivyo hata ile siku utakayoubena, basi ukisema leo ninafunga, siku ya kusema leo nitapumzika, imepotea kabisa. Kwa sababu gani? Nyoyo zetu bado hazijakaa katika mstari wa twaa. Mwenyezi Mungu anatuambia falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqrabatin au miskinan dha matrabatin thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama ulaika ashabul maimana. Kwa nini hakiuki kizingiti kinachomfanya asifike katika daraja za utukufu? Mbele hapo pana kizingiti. Akitaka utukufu akiuke kizingiti hicho. Kizingiti chenyewe kipi? Wama adraka mal aqaba, sema fakku rakabatin, kama kuna mtumwa mkomboe basi awe huru, au it'amun fi yaumin dhi masghaba, Kama unao uwezo wasaidie watu katika siku za njaa. Yatiman, mtu wa kwanza wa kumwangalia ni yatima. Dha maqrabatin, yatima ambaye una udugu naye wa karibu, au miskinan, au msaidie maskini. Dha matraba, ambaye ana uhitaji na njaa. Baada ya kuyafanya haya, ayafanye haya, thumma kana minalladhina amanu, anayafanya haya awe anayafanya akiwa miongoni mwa watu wa la ilaha illa Allah. Thumma kana minalladhina amanu, ndiyo watawasau bisabri, aingie katika kundi la kuhusiana kuvumilia. Dunia ina mitihani, dunia ina fitna, dunia ina mambo, iwe yu katika kundi la watu wenye kusubirishana. Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, tena aingie katika kundi la kuhusiana kuoneana huruma, na hasa kwa watu wasiokuwa nacho katika maaitam na maskini. Ulaika, watu watakaokuwa na sifa hiyo, ulaika ashabul maimana. Walladhina kafaru, wale waliokuwa kinyume na sifa hizo, Ulaika ashabul mash'ama. Wa mimma hukiya an ba'dhi salafi, katika baadhi ya hikaya nzuri nzuri zilizopokewa kutoka kwa baadhi ya salafu saleh, hikaya zilizopokelewa kutoka kwa baadhi ya salafu saleh. Qala, anasema kuntu fi bidayati amri, mimi huyo salafu anasema mimi nilikuwa katika mwanzo wa maisha yangu, fi bidayati amri, mwanzo wa mambo yangu, mwanzo wa maisha yangu, nilikuwa mukiban ala almaasi, kwa kweli nimejifunikiza katika maasi, niko ndani ya maasi kindakindaki. Ulevi gani niliyokosa kulewa? Dhambi gani nililokosa kufanya? Wizi gani niliyokosa kuiba? Nilikuwa mukiban ala almaasi wa shurbil khamri. Na mtu akinywa ulevi, basi madhambi mengine yote ni rahisi sana kwake kuyafanya. Usimkatalie kwa dhambi lolote mlevi. Hata ukija ukasikia katembea na mamake mzazi, wala usione ajabu, kwa sababu maaswi mama yao ni kunywa ulevi, ndio mama wa maaswi. Kwa hivyo mtu akinywa ulevi anaweza akalifanya lolote. Aweza akawa apita barabarani, nguo kaitupa, anatembea kama alivyozaliwa, akawa mwaga haja ndogo, hana habari. Kama mnaona hiyo mali basi chunkueni, arusha mabauli. Kwa hivyo mlevi anaweza akafanya lolote. Kwa hivyo huyu anatuambia kuntu fi bidayati amri mukiban, msinione leo nimebadilika, nilikuwa nimejitupa ala almaasi wa shurbi lkhamri. Fadhafirtu yauman bisabiyin yatimin, siku moja nikampata mtoto yatima. Fadhafirtu, nikampata yauman, siku moja, bisabiyin, mtoto mdogo, yatimin, aliyo yatima, faqirin, yatima tena muhitaji. Fa akhadhtuhu, siku hiyo Mungu alinipa akili, nikamchukua yatima yule, nikenda naye nyumbani. Wa ahsantu ilaihi, nikamfanyia ihsani. Wa at'amtuhu, Nikamlisha, wakasautuhu, nikamvisha, wa adkhaltuhu alhamam, nikamuingiza bafu akakoga, ndio yakaja ya kuvaa. Inawezekana ikawa tu sabuku katika mazungumzo ya kuzungumza, lakini huwezi kumvisha nguo mpaka umkogeshe. Kwa hivyo hilo lisionekane kasoro, sawa eh? Hapa anasimulia tu, sio anasimulia kilianza hichi kikaja hichi kikaja hichi, sawa. Tayib, wa at'amtuhu, nikamlisha, wakasautuhu, nikamvisha, wa adkhaltuhu hamam, nikamuingiza bafuni akakoga, wa azaltu sha'athahu, nikaondosha uchafu wake, manywele timtim, nikamkata nywele, makucha nikamkata, akawa yuko safi. Wa akramtuhu, nikamfanyia takrima, kama yukrimu rajulu waladahu, katika kiwango ambacho kama anavyofanya takrima mtu kwa mwanawe, bal akthar, bali mimi nilifanya zaidi. Fabitu lailatan, nikalala mimi usiku, baada dhalika, baada ya kuyafanya yale niliyoyafanya kwa yule yatima. Faraaitu fi naumi, nikaota ndani ya usingizi wangu, annal qiyamata qamat, kwamba kiyama tayari kimesimama. Mwenyezi Mungu huwakirimu waja wake wakaona baadhi ya ndoto zilizokuwa za kweli. Kwa hivyo anasema nikaota kama kwamba kiyama qamat, kimesimama. Waduitu, na mimi nimeitwa, ila alhisabi, kwenda katika hisabu yangu na kwenda kupokea faili langu. Waduitu, nikaitwa, ila alhisabi, kwenda katika hisabu. Wa umira bi, pakaamrishwa kwangu mimi. Hisabu yangu ilipoangaliwa ikaonekana kwamba mimi ni mtu wa motoni. Wa umira bi, pakaamrishwa kwangu, ila nari, nipelekwe motoni na mazabania, lisui ma kuntu alaihi minal maasi. Hukumu hiyo inatokana na ubaya wa yale niliyokuwa nayo katika maasi. Nadhani tunasoma kila siku katika ile aya inayozungumza mtu anayepewa faili lake kwa mkono wa kushoto. Baada ya malalamiko na masikitiko, inakuja amri min qibali rahman, khudhuhu faghulluhu, mchukueni mumfunge mapingu, thumma aljahima salluhu, kisha katika jahimu mumtupe, thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu, kisha mnyororo wa moto aingizwe mdomoni utokee katika dubri. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, kosa lake alikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu mtukufu, wala yahudhu ala taami almiskin, alikuwa hajihimizi na kuwahimiza wengine kwa kuwapa chakula maskini. Hivyo basi, falaisa lahu lyauma hahuna hamim. Kwa hivyo pakaamrishwa, wa umira bi, palitolewa amri kwangu, ila nari, nipelekwe motoni, lisui ma kuntu alaihi minal maasi, kwa ubaya wa yale niliyokuwa nikiishi nayo katika dunia ambayo ni maasi. Tayib, fasabahatini azabaniyatu, wakawa wananiburuta mazabania, hakuna huruma tena. Wengine wamenishika miguu wananiburuta uso chini.
Fasabahatini zabaniyatu, wakaniburuta mazabania, liyamdhu bi ila nnari, kwa madhumuni waende na mimi motoni. Wajua jela siku nzuri, kwa hivyo mtu hendi jela kwa hiari yake, atakuwa anasukumwa japo na mpini wa bunduki, ingia bwana, unatuchelewesha. Kwa hivyo na huyu aswi mazabania hawampeleki kama anakwenda harusini. Ndio maana umeambiwa ana mapingu, ana minyororo, anakwenda katika hali ya udhalilifu. Tunakwenda pamoja? Tayib. Fasabahatini, wakaniburuta azabaniatu liyamdu bi ila nnari wa ana baina aidihim, mimi nikiwa mbele yao kama mateka. Haqirun, niko mdogo. Dhalilun, niko dhalili. Yajuruni, wananiburuta. Sahban ila nnari, kwa kunikokota kunipeleka motoni. Yajuruni, wananivuta, ila sahban, kwa kunikokota, ila nnari, wananipeleka motoni. Ndoto ya huyu salaf Saleh anatusimulia. Wa idha bidhalika alyatim, la kushukuru au la ajabu ukitahamaki. Wa idha bidhalika alyatim, ukitahamaki niko pamoja na yule yatima niliyomkirimu kule duniani. Kad itaradhatini bitariqi, yeye amekuja kukaa mbele yangu katika ile njia ya kwenda motoni wanayonivuta mazabania, yeye kaja kukingika mbele kama kwamba mimi nisipite. Wa idha bidhalika alyatim, wa idhan, ukitahamaki, wanasema idhal fujaiya, wa idhan, ukitahamaki, bidhalika alyatim, niko pamoja na yule yatima. Bi kwa maana ya ma, maadhalika alyatim, niko pamoja na yule yatima. Kad itaradhni bitariqi, tayari amenikingika mbele yangu katika njia ya kuelekea motoni, ameziba yeye. Waqala, akasema yule yatima kuambia mazabania, khallu anhu, muachilieni, muachieni huyu. Khallu anhu, muacheni ya malaika. Tayib, sabaqul lisan. Wakala, akasema Mwenyezi Mungu baada ya yule yatima kukingika mbele ya wale mazabania, Mwenyezi Mungu akatoa amri akasema, khallu anhu, basi muacheni huyo. Ya malaika, ewe malaika. Tayib, tumesabaqul lisan kidogo. Wakala, akasema yule yatima, khallu anhu, muacheni huyo kijana. Ya malaikata rabbi, ewe malaika, enyi malaika wa Mola wangu, hata ashfaa lahu ila rabbi, ili nimuombee kwa Bwana wangu. Kijana anawambia malaika, khallu anhu, muacheni. Ya malaikata rabbi, enyi malaika wa Bwana wangu, enyi malaika wa Mungu wangu, muacheni huyu. Hata kwa maana ila au kai, ashfaa lahu ila rabbi, kwa madhumuni ni muombee dua kwa Mola wangu, musende naye huko akafika motoni. Sawa eh? Fa innahu, kwani kijana huyu, kad ahsana ilayya, mimi alinifanyia wema, wa akramani, na alinikirimu. Twarudi nyuma kidogo, anasema wa idhan, ukitahamaki, bidhalika alyatim, niko pamoja na yule yatima.
Qad i'taradhatni bitariqi, amekuja kunikingika katika njia. Wakala, akasema yule kijana, khallu anhu ya malaikata rabbi, muacheni enyi malaika wa Mola wangu, hata ashfaa lahu, ili nimuombee bwana huyu, ila rabbi, kwa Mola wangu. Fa innahu, sababu kubwa ya kumuombea kijana huyu, qad ahsana ilayya, huyu amenifanyia ihsani, wa akramani, na amenifanyia takrima kubwa, ngojeni nikamuombee. Faqalatil malaikatu, wakasema malaika wale mazabania, inna lam nu'mar bidhalika, sisi hatupokei amri tofauti tofauti, tunapokea amri kutoka kwa Allah, hatukuamrishwa hivyo. Tumeambiwa huyu tumpeleke motoni. Hayo unayoyasema wewe sisi hatuwezi kuyasikiliza. Sawa eh? Inna, hakika yetu sisi, lam nu'mar bidhalika, hatukuamrishwa kwa hilo. Wa idha nidau, ukitahamaki sauti ya mlingano, min qibali llahi taala, ikitoka upande au ikitoka katika mkabala wa Mwenyezi Mungu, ikitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu, sauti hiyo Allah anasema, khallu anhu, basi muacheni kijana huyo, faqad wahabtu lahu, nimempa hiba yeye, makana minhu, yale mema aliyokuwa nayo, bishafaati lyatimi wa ihsanihi ilaihi. Faqad wahabtu anhu, faqad wahabtu lahu, nimempa hiba yeye, makana minhu, kutokana na yale aliyokuwa nayo, madhambi yake yote aliyokuwa nayo, mimi nimempa hiba ya kuwa ni thawabu, bishafaati lyatimi wa ihsanihi ilaihi, kwa ule uombezi, bishafaati lyatim, kwa uombezi wa yatima, wa ihsanihi ilaihi, na ihsani yake huyu mtu aliyokuwa amehukumiwa kwenda motoni kwa huyo yatima. Kwa hivyo na mimi nimempa hiba. Yeye alimsaidia yule maskini, yule yatima. Kwa hivyo leo yatima kaja kukaa mbele kumuombea, na yeye huyu yuko katika hali ya shida. Kwa hivyo na mimi nimempa hiba. Faqad wahabtu lahu ma kana minhu, nimempa hiba yale madhambi aliyokuwa nayo, mimi nimempa hiba thawabu, bishafaati lyatimi, kwa sababu ya uombezi wa yatima kwa bwana huyo, wa ihsanihi ilaihi, na ile ihsani aliyoifanya bwana huyo kwa yatima. Tayib, qala, huyu bwana anasema, ndugu zangu, fastaiqadhtu, nikaamka. Baada ya ndoto hii kufika hapa, nasalimika na moto wa Jahannam kwa uombezi wa huyu kijana. Usije ukashangaa hilo kwamba kuna watu watasalimika na adhabu ya moto wa Jahannam kwa uombezi, kwa ile ile aya tuliyoisoma kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hamsamehi mtu aliyokufa na shirki, kinyume na dhambi zingine Mungu anaweza akasamehe. Sawa? Anasema fastaiqadhtu, nikaamka, watubtu ila Allahi azza wa jalla. Kwa kweli, kwa kuiona hali ile, nilipoamka tu nilimuelekea Allah, nikamuomba msamaha, nikamtaka nusra, nikamtaka rehma, Nikamwelekea Allah kwa madhambi yote kuyaepuka. Wabadhaltu juhudi, nikatoa juhudi zangu zote, fi isali rahmati ila alaitam, katika kufikisha rehma kwa mayatima. Nikawa mimi nina taasisi hasa ya kuwasaidia mayatima, sio kama taasisi zilipo sasa, watu wanawatumia mayatima waweze kunufaika wao. Utasikia sisi tunalea mayatima, lakini ile misaada inayokuja inawanufaisha zaidi walezi kuliko wale wanaolelewa. Mayatima wamegeuzwa shamba, mayatima wamegeuzwa kitega uchumi. Sio hivyo, bali mayatima wanataka kusaidiwa, kile kinachoelekezwa kwao wapewe. Kwa hivyo bwana huyu anasema wabadhaltu juhudi, nikatoa juhudi zangu zote, fi isali rahmati ila alaitam, katika kuzifikisha rehma, misaada kwa mayatima. Walihadha, na kwa sababu ya maelezo haya, qala Anas ibn Malik, amesema Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, khadimu rasulillahi khairul buyuti. Maneno haya anayaunganisha muandishi wa kitabu, sio maneno haya anayazungumza huyu salafu Saleh aliyoota ndoto hii, kwa sababu huyu salafu Saleh alikuja baada ya Anas. Sawa eh? Yasionekane maneno haya baada ya huyu salaf ndio Anas anatoa kisa. Hapana, bali mwandishi wa kitabu baada ya maneno haya anaiunganisha na hadithi ya Anas. Walihadha, kwa sababu ya faida hii, qala Anas, amesema Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, khadimu rasulillahi, ambaye yeye ni mtumishi wa Bwana Mtume, anasema khairul buyuti, nyumba bora katika nyumba zote za dunia. Khairul buyuti, nyumba bora katika nyumba zote za dunia, fihi yatimun, ni ile nyumba ambayo ndani ya nyumba hiyo analelewa yatima au yuko yatima, yuhsanu ilaihi, anafanyiwa wema. Nyumba bora katika nyumba zote za dunia, baitun, ni nyumba, fihi yatimun, ndani ya nyumba hiyo yuko yatima, yuhsanu ilaihi, anafanyiwa wema mpaka kiasi cha yule yatima hajioni mpweke kwa kufiliwa na baba yake. Tatizo kubwa litakalobaki pengine ni kwa kujua tu mimi baba amekufa, lakini zile huduma anazipata kama kwamba baba yake yuko hai. Sawa eh? Khairul buyuti, nyumba bora, baitum fihi yatim, ni nyumba ambayo ndani yuko yatima, yuhsanu ilaihi, anafanyiwa wema. Wa sharrul buyuti, na nyumba mbaya kuliko zote, baitun, ni nyumba, fihi yatimun, ndani yumo yatima, yusau ilaihi, lakini anafanyiwa aina zote za manyanyaso, anadhalilishwa. Wakati mwingine yatima huyu kachukuliwa na ami yake, basi yule mke wa ami yake namna anavyomnyanyasa yule mtoto aliyekuwa wa shemegi yake, huwezi ukaamini kama huyu mtoto ni mtoto aliyokuwa wa shemegi yake, na hapa amekuja kulelewa kwa ami yake, huwezi ukaamini. Lakini hafikiri na kuzingatia kama angelikufa mumewe yeye, je, Akabaki yule ami ambaye yeye kashatangulia kufa, si ndio angelimbembeleza kwa aina zote za ubembelezaji ili watoto wake awalee? Lakini hilo mtu huwa halifikiri na kulijali, huona kama yeye ana mkataba na Allah kwamba ataishi mpaka alee watoto wake wote wafike kujitegemea na kupata ajira, ndio yeye aje kufa wakati huo. Hakuna uhakika huo jamani, hakuna uhakika huo, wala hakuna anayetaka afe mapema. Lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huyu atakufa na nyonya, huyu atakufa anatembea, huyu atakufa na baleghe, huyu atakufa kijana wakati wa kutegemewa. Wa in kana fatan rashida, hata kama kijana yenyewe ni kijana mzuri, ndo kwanza anatoka chuo kikuu. Wangapi walikuwa wanarudi chuo kikuu wamehitimu Morogoro, wakafa na meli ile. Wasomi wazuri wale, wazazi wao tayari walikuwa wanawategemea, lakini wakaondoka, wamewaacha wazee wengine, hata yanayotokea duniani sasa hawayajui, lakini wapo bado. Uthibitisho wa kauli ya Jalla Jalalu anayosema ndani ya kitabu chake kitukufu, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi yoyote itakayoondoka duniani kwa maana ya kufa isipokuwa itaondoka kwa wakati uliopangwa na Subhanahu wa Ta'ala, si kwa mipango ya mchawi wala si mipango ya jambazi wala si mipango ya dhalimu yoyote. Haondoki mtu kwa mipango ya mtu, ataondoka mtu kwa kitaban muajjala. Sawa eh? Kwa hivyo unapomfanyia manyanyaso yatima, elewa kwamba laalla na wewe kesho ukaondoka, mtoto wako wewe akawa yatima na yeye. Kwa hivyo, je, wewe unafurahi mtoto wako anyanyaswe kiasi hicho? Au mali ulizozichuma utaridhika waje ndugu zako wazivuruge na kuziharibu, mtoto wako asinufaike nazo? Kama wewe hupendi, kwa nini unavuruga mali za aliyekuwa ndugu yako ambazo amewaachia watoto wake ziwasaidie? Sawa eh? Wa sharrul buyuti baitun, nyumba mbaya kabisa ni nyumba fihi yatimun, ndani ya nyumba hiyo yuko yatima. Yusau ilaihi, lakini yatima huyu anakiona cha mtema kuni, hajamaliza kufagia kachote maji, doo lingali kichwani, anaambiwa washa moto. Moto ndio kwanza unafuka, vyombo umekosha vile, lakini mwanawe mwenyewe anakoroma. Inakuwa sawa na ile hadithi insaha tumeikuta ndani ya vitabu vya sharia vya mafunzo, inasema kuna mtu mmoja alimpeleka mwanawe kwenda kusoma, akamuambatanisha na nani? Na mtumwa. Sawa eh? Sasa kama mwalimu anataka kutuma, amtume yule mtumwa. Kama amesomesha amekosea yule mwanafunzi wa kiungwana, mtoto wa mfalme, bakora apigwe huyu aliyokwenda naye pale mtumwa yule. Maisha yakawa hivyo, lakini mwisho wa siku huyu aliyokuwa mtumwa na kupigwa bakora zisizokuwa zake akawa ndio mwana wa chuoni mkubwa, na yule mtoto wa mfalme akawa mjinga kupindukia. Ndio akasema msemaji, kam min hurrin, kuna waungwana wengi, yakumu makama abedin, wamesimama sasa hivi katika nafasi za watumwa. Wa kama abedin, Kuna watumwa wangapi? Wengi. Yakumu makama hurrin, wamesimama katika nafasi za waungwana. Sawa eh? Kwa sababu gani? Alilmu harbun lilfata almutaali kasaili harbun lilmakani lali. Wanasema hivyo, alilmu harbun, ilmu inapigana, ina mapambano. Ilmu inapambana na nani? Lilfata almutaali, kwa yule mtu anayejitukuza. Umekwenda kwa mwalimu, lakini yule mwalimu ndani ya moyo wako unamuona mdochu, eh? Humpi heshima kama yule mwalimu, pengine tu mnyonge mwalimu wenyewe maskini. Waona ukimpelekea 500 na kilo ya sukari, basi wewe unajiona mkubwa, utanisomesha sasa hivi mwalimu? Alilmu harbun lilfata almutaali, ilmu inapigana, haitaki kwenda kwa kijana anayejitanua na kujiona yeye bora. Kasaili, kama unavyoona maji ya mumbu lilmakani laali. Kasaili harbun lilmakani laali, kama unavyoona maji ya mumbu. Hata usikia kuna mafuriko hayawigi juu eh? Mafuriko yanakuwa wapi? Bondeni huko ndio yanakokwenda maji yote. Usikii mafuriko yamepanda juu ya mlima. Basi na ilmu haiendi kwa mtu anayejifanya kibri, anayejifanya jeuri, anayejifanya bora. We ukamchukue mwanadamu mwenzio, kosa afanye mwana wewe, apigwe bakora mwingine. Na watu wote wenye kuwapangia sharia walimu, mtoto wake chuoni kakosa, kacharazwa kidogo, mama na kibwebwe chuoni, mtoto huyo hahitimu, atatoroka tu kwa sababu kashapewa ufedhuli. Lazima mtoto awe chini ya twaa ya mwalimu. Wewe kama mzazi lazima ushirikiane na mwalimu. He jamani, kasukumwa Bwana Mtume, hatakuwa mtoto wako we nani? Bwana Mtume kasukumwa, anafinywa, anabinywa, mpaka Mtume anatetemeka kurudi nyumbani, malaria, tetemeka, zamiluni zamiluni, kwa baridi, tetemeka Bwana Mtume kwa kishindo alichokipata kwa Sayyidina Jibril. Mtoto wako wewe unataka asome, yani nafasi yako wewe kwa kuwa ni mkurugenzi benki, basi na yule mtoto wako akawe mkurugenzi kwa mwalimu. Oh, tuache huko. Taib, khairul buyuti baitun, nyumba bora ni nyumba fihi yatimun yuhsanu ilaihi, ndani ya nyumba hiyo yuko yatima, anafanyiwa wema, anatunzwa, analishwa kiasi cha kwamba cha kumsahaulisha kama kwamba baba yake yupo, labda kasafiri tu. Wa sharrul buyuti, lakini nyumba mbaya kabisa katika nyumba, baitun fihi yatimun yusau ilaihi. Wa ahabbu ibadillahi ila Allahi, pashike hapo. Wa ahabbu ibadillahi ila Allahi, anayependeza zaidi, ahabbu ismu tafdhil, anayependeza zaidi katika waja wa Mwenyezi Mungu. Kupendeza kwa nani? Ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, aliyo na mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Manistanaa sanaan ila yatimin, ni yule mtu ambaye anatengeneza chakula. Manistanaa sanaan, mwenye kutengeneza chakula, ila yatimin, akamkirimu yatima. Mtu mwenye kutengeneza chakula akamkirimu yatima. Mtu mwenye kutafuta mavazi akamkirimu yatima. Au armalatin, au akamsaidia mjane. Kumsaidia mjane Kwa ajili ya kupata thawabu, si kumsaidia mjane ili mjane apate kukulipa. Hapana. Wajane wanatakiwa wasaidiwe sana, kwa sababu walio wengi wengine asbabu zao za kwenda kufanya machafu ni kwamba wanadai hali zao zimekuwa dhiki. Kwa hivyo kuna watu wadanganyifu, anampa 5,000 10,000, kwa kuwa mtu amezongwa anahisi kwamba 10,000 inaweza ikamuondoshea tatizo lake. Anazini, akishakuzini anapata ujauzito wa zinaa. Kwa hivyo baada ya kuwa alikuwa yeye peke yake, inazidi jukumu la maisha kwake kuwa mazito, kwa sababu mtoto anayezaliwa bila ya utaratibu aliyoupanga Mungu, huyo aliyejifanya kijogoo huwa hasimamii shughuli na malezi ya mtoto yule. Kwa hivyo mtoto yule bado kichanga, atalazimika tena mama aende akapuke. Kwa sababu gani? Apate pesa ya kupata chakula au uji au sabuni ya yule mtoto. Sasa katika ibada kubwa sana kuwasaidia maarmala, wajane. Na ukija katika sira ya Bwana Mtume sallama, Bwana Mtume katika jumla ya sifa zake, wayaqbalu lmaadhirata, alikuwa na kawaida ya kukubali samahani, udhuru. Ukimuomba samahani jambo fulani, ya Rasulallah, anakukubalia. Wayaqbalu lmaadhirata wala yuqabilu ahadan bima yakrahu. Bwana Mtume hata siku moja katika umri wake wa miaka 63, hata kabla hajapewa utume pia hajapatapo kumkabili mtu yoyote kwa jambo la kumuudhi huyo mtu. Wayamshi, na maisha yake yote Bwana Mtume alikuwa anatembea maal armala, kwa lengo la kuwasaidia wajane. Alikuwa anafuatilia shida zao. Wayamshi, anatembea kutaka kujua mahitaji ya wajane. Wayamshi maal armalati wadhawil ubudia, na wale wenye utumwa. Bwana Mtume alikuwa hawa anahangaika sana. Wewe umehangaika mara ngapi kwa ajili ya wajane? Wakati mwingine dada yako, wakati mwingine mama yako mdogo anateseka, unamuona. Wakati mwingine binti yako. Tuna kawaida binti akisha akaolewa, maadamu wakati wa kuolewa alinunuliwa kitanda, ile inakuwa ni uwanja wake ule. Kwa hivyo akirudi kwa mume asifikie kwa baba, akapange chumba huko, kwa sababu baba tena anatoa okay, mtoto yule sasa yeye hana sauti, afanye lolote atakalo. Na ndio maana karibu yake utaona kama aghalabia mtoto lazima wakati wa kutolewa asiende kwa mume isipokuwa aende na kitanda, kama kwamba wanaweka akiba kabisa. Ukishindwa kwa mumeo usirudi hapa, chumba chako sawa, eh? Lakini Bwana Mtume sallam alikuwa yeye anatembea, anahangaika huku na kule kuwasaidia wajane hawa, kwa sababu kuwasaidia hawa ni kupata salama ya maasi ya zinaa. Sawa, eh? Wala yahabu lmuluka wayaghdabu lillahi taala wayardha liridhahu. Huyu ndio mtume wa Mungu. Hakumuogopa mfalme kwa sababu ya ufalme wake asizungumze haki ya Mwenyezi Mungu, hasha wakalla, hakuwa hivyo. Wayaghadhabu, mtume alikuwa anaghadhibika lillahi inapovunjwa heshima ya Mungu. Heshima ya Mungu ikivunjwa, Bwana Mtume sallama, hapo tena lugha ya kwetu tunasema hana mswalie mtume. Wayaghadhabu lillahi taala, Lakini wayardha liridhahu, Mtume alikuwa akiridhika kwa lolote ambalo Mungu anaridhika nalo. Hii ndio sifa za kujipamba Muislamu, sawa eh? Jilazimishe nafsi yako, moyo wako, pigana nao mpaka ufike mahala uwe moyo wako laini. Ukimuona ndugu yako kashaachwa, usikubali kumuona anahangaika, msaidie. Lakini bahati mbaya nayo iliyotukabili sisi, sauti ziko jikoni. Sasa ukisema dada kashaachwa aje kukaa hapa, ushaanza hivyo babake pandu. Wewe uliwahi kusikia nyumba ikakaa nyumba? Tutakuja kugombana hapa na dada yako. Basi mwisho yule mke, yule dada wa mumewe anakuwa kama mke mwenziwe. Sasa wewe umpende mume, ndugu yake mume usimpende, mapenzi hayo yako wapi? Na huyo mume anayeona kwamba mimi mke wangu ananipenda sana, nikitaka kutapika anaweka viganja vya mkono, analala, tapika bwana, eh? Lakini ndugu yako hata nyumbani kwako asikanyage tu, anakupenda huyo, si anakuibia? Haya, kwa hivyo manistanaa sanaan, mwenye kutengeneza chakula, mwenye kuandaa mavazi, mwenye kuandaa takrima, ila yatimin au armalatin, au mjane, huyu ndio ahabu ila Allahi taala min ibadihi, anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika waja wa Mwenyezi Mungu. Inna akramakum inda Allahi. Waruya anna Allaha tabaraka wa taala auha ila Dauda alayhi salam, ya Daud, ewe Daudi, kun lilyatimi, kuwa kwa yatima, kal abirrahim, kama baba mwenye hurma. Anaambiwa Nabii Allahi Daud, anaambiwa Nabii Allahi Daud, lakini wanakusudiwa kuambiwa wafuasi wa Daud, lakini yeye ndo kichwa, kama ilivyokuja katika Qur'ani kuambiwa ya ayuhan nabiyu idha talaqtumun nisaa, ewe mtukufu wa darja mukiacha wake, kwa maana ya ummata nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Sawa eh? Kwa hivyo ya Dauda maana yake ya ummata Daudi, enyi wafuasi wa Daudi, kila mmoja wenu awe liliyatimi, kwa yatima, kal abirrahim, kama baba aliona hurma. Wa kun lil armala, uwe kwa mjane, kazauji shafiqi, kama mume mwenye hurma mpenzi. Kuna waume wengine huwa wanajisifu hasa, mimi bwana nikifika nyumbani kwangu hapa ngozi zinakunjana hapa, mimi sina mchezo. Kunijia mtoto mimi hapa baba baba, hapo hakuna. Kunijia mimi mke wangu nake mimi hiyo hakuna, mimi nikiingia nimekaza. Hiyo sio sifa, huo ujinga. Huo ujinga. Mtoto wako kama hakucheza na we baba yake acheze na nani? Mkeo kama hakuzungumza na wewe kwa furaha akajitupa katika miguu yako, awe nani tena? Ndio kujiringa kwako, aanguke kwako, acheze kwako. Siku moja Saidina Omar alimchagua mtu mmoja kuwa mkuu wa mkoa wakati wa ukhalifa wake, eh? Sasa katika kuja kutaka kuapishwa, yule bwana akaja akamkuta Saidina Omar anacheza cheza na watoto, huyu kamvuta kanzu, huyu anamvuta ndevu. Asema, ya Omar, anta amirul mu'minina, unawacha watoto wanakufanyia fanya hivi? Akaambia mimi nina 10, mmoja anisogelei. Akaambia, kutoka sasa hivi nimekuzulu kabla sijakuapisha, nimekuuzulu kabla sijakuapisha. Ikiwa watoto wako huna huruma nao, utamhurumia mtu we? Ikiwa wajukuzo wasikuchezee ndevu zako, ukimsikia mtu kakutania huko wewe, si utampelekea askari wote wa nchi?
Watakuja naye hapa angali mzima au kila mtu atakuja na kipande cha nyama tu? Mzee tushamvuruga kila tushamvuruga huyu. Kwa hivyo zauji shafiq, lazima apatikane mume aliyo na upendo na huruma. Ndo maelezo ya Mtume kwa Daudi, wa kun lil armala, kuwa kwa mjane, kazauji shafiqi, kama mume mwenye huruma, sio ubozoe, huruma na upenzi. Anapokosea aelekezwe, sawa eh? Pata lawama kidogo, sema mwalimu anashajiisha watu waoe tu. Mama mmoja analalamika, si ndio mwalimu Shaharani yule anashajiisha watu waoe yule wake wawili eh. Basi ninashajiisha sasa wapendwe. Waalam, elewa, kama tazrau kadha tahsud, elewa kama utakavyopanda ndivyo utakavyovuna eh? Maanahu, maana yake, annaka kama tafalu kadhalika yufalu maaka, utakavyofanya wewe ndivyo utakavyofanyiwa wewe eh? Aila budda antamuta, ni lazima wewe ufe pia. Wayabqa laka waladun yatim, na kwa hivyo atabakia mtoto wako yatima. Au imraatun armala, au atabakia mtoto wako mkeo ambaye ni mjane sasa. Kwa hivyo ukiwafanyia wema hawa, na Mungu atakuletea badala na wewe ya kuwafanyia watoto wako na wajane wako, sawa eh? Angalia alipokufa Abu Salama, Ummu Salama akawa anajiuliza, kweli nitampata mume mimi kama Abu Salama? Bila ya kutarajia anazisikia posa za Bwana Mtume. Je, Abu Salama na Bwana Mtume nani afdhal? Sawa eh? Na mume akipatikana mzuri baada ya wewe kuondoka, akamuoa aliyokuwa mkeo, maana yake atakulelea watoto wako. Ndio ubora wenyewe huo. Ay la budda an tamuta wa yabqa laka waladun yatim au imra'atun armala. Wa qala Daudu alayhi salam fi munajatihi, katika munaja wake na Mwenyezi Mungu alisema hivi Daudi, ilahi, ilahi, ewe Bwana wangu, ma jazau man as'ada alyatima, yepi malipo ya mtu anayemfanyia takrima, anayemfanyia wema yatima, wal armala, anayemfanyia ihsani na wema mjane, ibtighaa wajihika, anafanya hivyo kwa kutaka radhi zako. Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu Daudi, jazauhu, malipo ya mtu huyo, an udhillahu fi dhilli, ni kwamba nitamuweka katika kivuli changu, yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli changu. Maanahu, maana ya kivuli hapa, dhillu arshi, kivuli cha arshi yangu.